Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walah. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darasa zetu katika kitabu cha Riyadhu Salihina kilichoandikwa na al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, na bado tuko katika mlango wa babu fadli al-ju'i, ubora wa kuwa na njaa, wa khushunatil aishi, na maisha ya kawaida, wal iktisari ala alqalili, na kutosheka na kitu kidogo, min almakuli, katika chakula, walmashrubi, na kinywaji, walmalbusi, na mavazi, wa ghairiha, na soko hayo, min hududhi nafsi, katika hadhi au mapato mafungu ya nafsi, wa tarki shawati, na kuacha matamanio. Yani kimsingi ni kuishi maisha ya wastani yasiyokuwa na tamaa. Kuna ubora katika hayo, si kwamba asiyeishi hivyo atakuwa si Muislamu, atakwenda motoni, la hasha, hayazungumzwi hayo. Tunazungumzia ubora katika kujenga zile daraja za uchamungu na wema, Na hasa ukishakufikia umri wa miaka 50 kwenda mbele, dunia hii kuipaparikia sana tena inakuwa hakuna sababu za msingi. Lakini tena watu tukiambizana haya inakuwa ugomvi. Wewe ushapata miaka 50 katika dunia hii, unafikiri wa 50 iliyobaki hata ukipewa kuna nini kubwa? Kubwa gani litakuwepo tena baada ya miaka 50 kumalizika hiyo 50 inokuja? Kipi ambacho utakula wewe iwe manake ndo kioja? Kipi utavaa wewe iwe kioja kikupendeze nini? Kitu gani kikubwa sana cha kubabaisha watu? Lakini si sote tu wenye akili hizo. Wengine ukisema hivyo watakwambia yule bwana hajui raha. Umenifahamu? Haijui dunia. Yule kila mmoja atakwambia anapotaka. Kwa hiyo katika eneo hili si suala la lazima, ni suala la ubora. Suala la nini? La ubora, kwamba wewe umechagua njia ipi zaidi, njia ya ufahari au njia ya maisha ya wastani. Uchaguzi wako katika suala la ubora kwenye dini. Isiwe tena kwenda kumfokea mtu, huo ni uchaguzi wake mwenyewe alipoamua, akaamua kuishi aina hii au aina ile ya maisha. Tumefahamiana vizuri hapo eh? Yamekwenda mengi. Sasa leo tuko kwenye hadithi inayosema wa an Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhuma, na kutoka kwa Nu'man bin Bashir, Mungu amuiradhi yeye na baba yake. Na nimesema mara nyingi sana inatokea hivi inapokuwa hawa masahaba ni wale ambao wana asili ya Madina au ni watu ambao waliposlimu walislimu ukoo mzima. Kwa hivyo inakuwa yeye sahaba na baba yake sahaba, na wakati mwingine inakuwa sahaba na baba yake sahaba na babu yake sahaba, lakini si mara nyingi kutokea hivi. Tumefahamiana? Kwa hivyo hapa yeye na baba yake wote ni masahaba, na kwa hivyo haki yao kuambiwa radhiallahu anhuma, Mungu awawe radhi insha Allah taala. Qala, kasema hivi huyu Nu'man, laqad raaitu nabiyakum, kweli hakika nimemuona nabii wenu. Na inaonekana hapa anazungumza na watu ambao si masahaba. Kwa hivyo Mtume sallam alishakufa, na hawa anaosema nao ni jamii iliyokuja kuingia kwenye Uislamu baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni katika matabina, ama kwa sababu ya kule kuzaliwa kwao, wamezaliwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au hata kama walikuwa hai wakati Mtume sallam yuko hai, wao walikuwa ni wadogo, hawezi kuweka kumbukumbu yoyote. Kwa hivyo wanategemea kusimuliwa na watu walioyaona. Kwa hivyo anasema laqad, na tumesema hii lam na ikiingia qad kunakuwa na misisitizo miwili hapa, kweli hakika, na kila mtu anatafsiri anavyoweza, lakini misisitizo inakuwa mingapi? Miwili. Kweli hakika, raaitu nabiyakum, nimemuona nabii wenu sallallahu alayhi wasallam, wama yajidu min ad-daqli ma yamla'u bihi batnahu, na hapati katika tende za daraja la chini kitu kinachojaza tumbo lake. Kasema ad-daql mbele, rawahu Muslimun. Ad-daqlu kaitia fatha kafu, tamrun radiun, ni tende duni, tende za daraja la chini kama vile makoroma au pata sote. Kama ingekuwa mchele tungesema pembe, kwa sababu ni kitu ambacho anakula mnyonge, anakula mtu duni, kutokana na nini? Na thamani ya kitu chenyewe. Yeye ndo anamudu kununua.
Na pengine zinatolewa bure, wakati mwingine watu hawazitaki, bei ya kutupa. Kwa hivyo anasema, narudia, laqad raaitu nabiyakum, kweli hakika nimemwona nabii wenu sallallahu alaihi wasallam, wama yajidu min ad-daqli, hapati katika tende za daraja la chini, ma yamlau bihi batnahu, kitu cha kujaza tumbo lake. Hata zile za daraja la chini wakati mwingine anakosa kula za kushiba. Na kwa jamii ilivyokuwa, na huenda mpaka sasa katika baadhi ya maeneo, mtu akiwa anatarajia kushiba kwa tende, maana yake nini? Hana kitu. Ikiwa tende ndo pona pona yake, ashibe kwa tende. Ni kama mtu ambaye anategemea mbata. Zamani iliko huku mashamba ya Unguja, mbata atafune mbata au apate na muhogo mbichi siku hiyo ndo kala. Kwa hivyo manake Mtume salam kaishi pia katika maisha duni na maisha ya wanyonge katika kupata. Tumefahamiana? Pamoja na kwamba yeye ndio mtukufu wa daraja. Kama yanaposemwa katika historia na washairi waliomsifu Mtume sallam wanasema warawadatul jibalu shummu bi an takuna dhahaban fa abahu. Yakamshawishi majabali marefu marefu kuwa yageuke dhahabu kwa ajili yake, akagoma, akayagomea, akasema mimi sitaki maisha hayo. Manake yeye kama ndio kipenzi cha Mwenyezi Mungu, kwani hakuwa na fursa kumwomba Mwenyezi Mungu aishi maisha ya anasa na maisha ya fahari, au angalau basi maisha ya wastani, sio maisha ya chini kama haya ya kujaza tumbo kwa tende koroma. Yote kutuonesha kuwa ukipata shida katika dini usiyumbe, usibadili msimamo. Tumefahamiana eh? Maisha haya yapo na yatakwisha, lakini kuna akhera ya kudumu. Hiyo ndio malengo kwa mtu yoyote mwenye imani iliyotimia. Kwa hivyo anasema ma yamlau bi batnahu, kitu cha kujaza tumbo lake. Yani hata zile tende za daraja la chini kabisa koroma, basi hapati kujaza tumbo lake. Hiyo dakal maana kazi sema hapo tamrun radiun, tende mbaya ambazo watu hawazipendi, hawana haja nazo. Mimi nakumbuka zamani walikuwa kwa watu wanakwenda bakery humu, alafu ile mikate iliyoungua ungua imetoka vibaya, mengine imepondeka pondeka haijaiva vizuri, wanaomba wanapewa ile. Na ile iliyofanya weusi na nini, anachukua kisu anakata kata pale, linabaki lile la nyama nyama tu. Alafu tena huko akipata kikombe cha chai analichovya lote jumla, au akipata uji au akagaiwa serwa tu ya supu kidogo au maharage na nini, alitumbukiza lote, vinakwenda vyote Jamhuri ya Muungano vinaingia tumboni vyote, anapiga. Maisha watu wamepita kwenye vipindi vigumu vigumu, na bado somewhere katika ulimwengu huu baadhi ya maeneo au sometimes baadhi ya nyakati pia watu yanawakuta ya namna mbalimbali. Kwa hivyo lazima wakati mwingine tukumbushane aina hiyo pia ya maisha, na inaonekana dhahiri kwamba Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amekuja kwa ajili ya wote wakiwemo wanyonge. Kwa hivyo naye mwenyewe akaishi pia katika maisha ya kinyonge, ili mtu asihisi kwamba kwa kuwa mnyonge tena hawezi kuwa mtu wa imani. Hii ndio mantiki tunaoipata katika hadithi. Wa an Sahl ibn Sa'd radhiyallahu anhu qala ma ra'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an-naqiya min hini ibta'athahu Allah ta'ala hatta qabadahu Allah ta'ala faqila lahu hal kana lakum fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam manakhil qala ma ra'a Rasulullah sallam munkhulan min hini ibta'athahu Allah ta'ala hatta qabadahu Allah ta'ala faqila lahu kayfa kuntum ta'kuluna ash-sha'ira ghayra mankhul qala kunna nathanuhu wa nanfukhuhu fayatiru ma tara wa baqiya wa ma baqiya sarainahu. Rawahu al-Bukhari. Qawluhu an-naqi huwa bi fathi an-nun wa kasri al-qaf wa tashdidi al-ya'i wa huwa al-khayru al-huwara al-khubz al-huwara wa huwa ad-darmaku. Qawluhu sarrainahu huwa bi tha'in muthallatha thumma ra'in mushaddada thumma ya'in muthannat min tahti thumma nun ay bil bina'i ay balalnahu wa ajjalnahu. Na misamiati humu anatusaidia sana Alimamu Nawawi kuifasiri. Kama nilivyowahi kusema kuwa Lugha ni ile ile moja ya Kiarabu, lakini enzi ni tofauti. Kiarabu kilichotumika enzi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam si Kiarabu kinachotumika katika enzi hii. Lugha ni ile ile moja, lakini yako mabadiliko. Kuna ancient language, lugha kongwe ya zamani walivyokuwa wakitumia wakongwe huko, na hata wakati wa Imamu Nawawi rahimahullahu taala inaonekana baadhi ya mambo yalishabadilika. Kwa hivyo anaona wakati mwingine ni muhimu kutafsiri misamiati iliyotumika katika ile lugha kongwe kule nyuma. Tumefahamiana? Ukiichukua tu hivi inaweza ikakupoteza, ukaitafsiri kwa namna ambayo wewe unaifahamu katika mazingira yako, kumbe sivyo inavyokusudiwa. Hasa wacha tuone hadithi inavyosema. Wa an Sahl ibn Sa'd, na kutoka kwa sahaba anaitwa Sahl bin Sa'd radhiyallahu anhu, Mungu amwiradhi huyu, qala, akasema ma raa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annaqiya, hajaona kilichokobolewa Mtume sallam min ini, tangu pale ambapo btaathahu Allah, alipomtuma Mwenyezi Mungu. Annaqi manake kitu ambacho kimetolewa makapi, kama vile ngano iliyokuwa ishakobolewa, ishatolewa nini, makapi. Kule bara wanasema kukoboa ni kama vile mnapeleka mashine, mnapeleka mashine. Zamani hapa sijui mpaka sasa, hapa markiti hapa mbele nyuma ya nani, au ukitoka kwa Shamshu hapa penye duka la madawa mbele palikuwa pana kinu pale cha kusagia cha kukobolea, mpaka leo kipo, kimeshaondoka kile. Sasa hivi ziko nyingi za vichochoroni au za maeneo ya ha? Ndio sawa. Sawa bwana, asante, tutakupa. Mimi sasa ndo zamani nikitumwa tumwa, unajua utoto. Sasa hivi tena mimi situmwi na mtu, kwa hivyo maeneo mengine sasa siyajui. Haya, kwa hivyo ni sehemu za mashine. Bara maarufu sana vijijini, mnakwenda mashineni, mashineni bara ni vitu maarufu sana. Kwa hiyo wanapeleka, wanakwenda kukoboa, kutoa yale makapi, yale maganda ya nje ya nafaka. Tumefahamiana? Na wakati mwingine kwa pengine vinahitajika tu. Kwa mfano hizi kunde, wakati mwingine watu wanapika na maganda yake, na wakati mwingine wanakwenda wanakoboa, wanataka zisiwe na maganda. Kuna vingine vinaliwa na makapi yake, vingine haviwezi kuliwa na makapi yake. Kwa hivyo ndio kazi hiyo ya kwenda kufanya. Haya. Kwa hivyo anasema kilichokobolewa, kilichosafishwa, kilichotolewa makapi. Maana hiyo itakuwa ni daraja la juu kabisa la kwenda kukoboa na kusafisha na nini. Ni watu wa hali ya juu kwa wakati wake wanafanya hivyo. Watu wa kawaida wanakula tu au wanatumia njia za kienyeji za kukoboa, atazisema, au za kutoa makapi. Ndio naqi, yani inatokana na neno naqa, kusafisha. Si naqi iliyosafishwa. Min ini, tangu pale ambapo ibtaathahu Allahu, amemtuma Mwenyezi Mungu, amempeleka Mwenyezi Mungu, amemnyanyua Mwenyezi Mungu kumfanya kuwa ni mtume, hata kabadhahu, mpaka alipomchukua. Manake tangu alipopewa utume mpaka alipokufa, ndio mradi wake, hajala vitu vilivyokuwa vimekobolewa. Hatari. Faqila lahu, akaambiwa huyo sahaba aliyesema hivyo, na bila shaka watakuwa ni matabiina hawa wanaomuuliza ni wale ambao wamekuja kusoma kwake, hawajui maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqila lahu, akaambiwa hal kana lakum, je, mlikuwa nacho nyinyi fi ahdi Rasul sallam, mlikuwa nayo manakhilu, machujio au machungio? Munkhul ni chungio au chujio, kwa Kiarabu inaitwa munkhul, na wengine wakiita nukhul, ambayo sisi tunatofautisha baina ya chungio na chujio. Chujio ni kile kinachofanya kazi ya kuchuja vitu vya majimaji, kama kile kinachowekwa kwa ajili ya chai, aghalabu kwenye mdomo wa chupa ya chai, wakati chai inatoka kwenye birika au kwenye sufuria, kwa ajili ya kuchuja majani yasiingie. Kile ni kichujio, na wanatumia watu wengine kwa ajili ya mambo ya juisi na vitu chungu nzima. Hata lile la nazi kwa ajili ya kutoa tui nalo ni chujio. Halafu chungio ni lile la unga, linakuwepo lakini kwa ajili ya kitu ambacho kishatwangwa kinatiwa. Halafu wengine watu wa bara wasema chekecho, kwa sababu kuchekecha. Na hili chekecho linatumika pia mpaka huku kwenye mambo ya kutengeneza zege. Mafundi wanakuwa nalo, lakini linakamatwa na watu wawili mpaka watu wanne, linatikiswa tikiswa hivi kwa ajili ya nini? Kuchekecha. Kama vile mfano mchanga wanataka yatoke majani labda hivi, au zitoke changarawe, wanachekecha.
Hata saruji wakati mwingine wanaichekecha. Sasa lile sasa ndio chungio. La kuchungia ni vitu vya unga unga hivi. Chujio ni lile la nini? La vitu vya maji, kutoa maji maji maji. Na wengine wanasema kichujio kwa sababu ule udogo wake. Sasa kwa Kiarabu yote mawili yanatumia neno moja, munkhul. Sasa utategemea mwenyewe unavyolipeleka, la kuchungia au la kuchujia. Chungio ni kwa ajili ya vitu vya unga unga na chujio ni kwa ajili ya vitu vyenye kutoa nini? Maji maji. Tumefahamiana? Sasa anamuuliza, je, mlikuwa nayo hayo min munkhul manakhili, mlikuwa na manakhili, machujio na machungio? Qala, akasema ma raa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam munkhulan, hajaliona Mtume sallam chungio wala chujio, min hini, tangu pale ambapo ibtaathahu Allah, amemnyanyua Mwenyezi Mungu, yani kumpa utume, hata kabadhahu, mpaka alipokufa. Kabadhahu Allah, alipomchukua Mwenyezi Mungu mpaka kufa kwake hajaona mambo hayo. Ina maana baada ya kupewa utume ndio Mtume sallam akaishi maisha ya kawaida kabisa, hatumii vitu vya anasa vya tutayaweza si maisha haya. Ndio nakwambia ni mashaka makubwa. Kuna nyingine ni changamoto tu za ulimwengu ulivyo, kwamba hivi sasa mambo ya chungio na chujio ni vitu vidogo sana, watu wana mablender wana manini. Kwa hivyo ukitumia bado hata hujatumia vitu vya fahari kutokana na changamoto ya ulimwengu jinsi inavyokwenda. Lakini msimamo ni kwamba Mtume sallam aliishi maisha ya wastani, hakuishi maisha ya juu sana. Haya, faqila lahu, basi akaambiwa sahaba huyo na wanafunzi. Na hii inaonyesha wazi kuwa sahaba huyu alikuwa akifundisha, lakini alikuwa na ile kitu kinachoitwa give and take, nipe nikupe. Yani si dikteta kuwa anafundisha yeye basi, hakuna nafasi ya mtu mwingine kusema, kwa sababu inaonekana kila mahala faqila lahu faqila lahu faqila lahu. Kwa hivyo ilikuwepo fursa, na labda darasa kama hizo alikuwa akizitoa kwa ajili ya kuleta ile changamoto ya kuona na upande wa pili una mawazo ya namna gani. Basi faqila lahu, akaambiwa kaifa kuntum taakuluna shaira, haya mlikuwa vipi mnaila ngano? Na shair ni aina ya ngano. Sisi ngano ziko aina kwa aina, na wenyewe wanazitofautisha kwa majina kwa mujibu wa aina yake. Lakini ukikosea ukatumia jina lolote katika majina hayo, bado itakuwa umeisema ngano tu. Lakini kwa sababu wao wanatumia aina kwa aina za ngano, basi wamekuwa na majina tofauti kwa mujibu wa ngano jinsi ilivyo. Kama sisi watu wa minazi tunajua tofauti baina ya dafu na baina ya nazi yenyewe, baina ya mbata, panza, joya, tunazitofautisha. Lakini mtu ambaye hajui mambo ya nazi, yote anayaona kuwa ni nazi tu. Na moja katika mambo yanayothibitisha hilo ni Waingereza au wazungu wanapokuja kuzungumza huku, nazi na dafu zote wanaziita coconut, lakini dafu wanaita sweet coconut. Nataka nazi tamu, ndo dafu hilo. Akisema coconut inakuwa ni nazi ya kawaida, akisema sweet coconut maana yake akusudia dafu, kwa sababu yeye katika Kiingereza chake hana neno dafu, yeye ana neno coconut, nazi tu. Sasa ikishakuwa unakuja sema sweet coconut, please I need sweet coconut, nataka dafu. Sio kwenda ukamtafutia nazi ukaibanja alafu ukaonja maji matamu au makali ukampelekea, anataka dafu. Kwa hivyo yeye ana neno lile lile moja anapeleka kwenye utamu na kuondoa utamu, basi akatofautisha baina ya dafu na nini na nazi. Tumefahamiana? Kwa sababu sisi ndo watu wa minazi, ndo tunaotofautisha baina na hizo nazi, nazo ziko aina kwa aina. Kuna nazi iloliwa na mwezi, sijui kama vijana siku hizi wanaijua nazi iloliwa na mwezi ni ipi. Kuna koroma. Kwa hivyo ukishakuwa kile kitu ni chako, unaweza kukitofautisha kwa aina zake. Ikiwa si chako, unasukuma tu ile ile moja. Asojua samaki, yeye akiambiwa changu, hata puju atakubali kwamba huyu ni changu. Ambapo bwana changu huyu basi, lakini puju kasukumiwa puju au kipepeo kile, basi yeye anaona ni changu tu, kwa sababu hawajui samaki. Lakini mwenye kujua samaki anatofautisha kibua, una, saladini, anaweza kuwatofautisha. Kwa hivyo na wao wanazitofautisha. Sasa shair ni ngano aghlabu za rangi nyekundu, rangi yake ni ya kiza, na ndio ngano za daraja la juu kabisa duniani, na bei yake ni ghali kuliko ngano nyingine yote.
Na kilichoongeza bei ya ngano sasa hivi duniani ya aina ya shairi ni utengenezaji wa bia. Kwa sababu haya mabia mengi yanatengenezwa kwa ngano ya aina ya shairi. Shairi bora, sijui bia bora kwa shairi bora na mambo kama hayo. Shair sio shairi ukachukua mambo ya mshairi na nini na shairi. Shair hizo ngano zinaitwa shair. Na ndio best hizo za daraja la juu kabisa. Kwa hivyo siku hizi duniani wanaolima wengi wanauza kwa viwanda vinavyotengeneza mambo hayo. Kwa hiyo imekuwa ulaji wa mikate kwa kutumia shairi umepungua duniani, sababu zimekuwa ni za bei ya juu na zinakwenda kufanyia kazi mambo mengine. Sasa hiyo asema hal kuntum kaifa kuntum takuluna shaira ghaira manqulin, vipi mkila ngano ambazo hazijakobolewa hazijatolewa maganda? Qala, akasema hivi, manake tabu sana kuila ngano ambayo haijatolewa maganda. Sasa mkizila vipi nyie hizo? Qala, akasema kunna nathanuhu, tulikuwa tunazitwanga, nathanuhu, tunazitwanga, wananfukhuhu, kisha tunazipuliza, yani tunazikunguta, tunazipepeta. Fayatiru, basi kinaruka, matara, kilichoruka, wa ma baqiya, kilichobaki, sarainahu, ndo tunakiponda kukifanya mikate. Kwa hivyo zinatwangwa zile, alafu zina nini? Zinapepetwa ili kutoa yale makapi, kama wanavyofanya wazee wetu katika mambo ya mpunga, maarufu kabisa kwa watu ambao wameishi vijijini na wanajua habari za mpunga, wanafahamu habari za kutwanga. Kuna kutwanga mtu mmoja, kuna kutwanga watu wawili, kuna kutwanga mpaka watu watatu kwenye kinu kimoja kwa michi mitatu. Lakini hiyo inataka ufundi, mara mnagongana, mwe mnajua kupokezana. Kwa wale waliokaa vijijini wanajua habari hizo. Na zamani sisi tukiamini kutwanga ni kazi ya mwanamke tu, lakini watu wa vijijini wakabadilisha utaratibu, wakasema kutwanga ni kazi ya wote, mnasaidiana. Mwanamke anafanya sana kutwanga, lakini mwanamume naye kuna wakati anasaidia. Na ukikimbia kutwanga hupigiwi wala huli chakula. Watu walioishi vijijini wanafahamu habari hizo. Kutwanga ni lazima. Na michi inakuwa mirefu mirefu. Alafu kuna ule utwangaji wa vitu vidogo vidogo katika vinu vifupi na michi midogo midogo midogo, hasa jamaa wa jamii za Kihindi wawakose sana vile vinu vidogo vidogo, lakini ile kutwanga kitu chepesi chepesi kama pilipili au nini, kitu kidogo tu, lakini zinafaa hasa, lazima kinu kiwe kikubwa na michi yake, na kazi yake ni kishindo sana. Na ndio maana kanuni za utamaduni ni kwamba haitakiwi mtu kutwanga usiku. Wakawa wanasema Swahili, anayetwanga usiku mwanga si mwanga, anawafanya watu wasilale. Kile kishindo kinapoteza usingizi. Lakini wengine labda ndo alikuwa anataka kupitisha mambo yake, anajifanya anatwanga, nyewe muamini kelele zote za kutwanga, kumbe ana mambo mengine anataka ayafanye katika kule kutwanga. Almuhimu, kwa hivyo kunna nathanu, tulikuwa tunaitwanga wanamfuku na tunaipepeta, tunaitoa makapi. Fayatiru matara, basi kinaruka kilichoruka, wa mabakia, na kilichobaki, sarainau, ndio tunakifanya mkate au tunakiponda. Rawahu al-Bukhari, kaipokea Bukhari. Qawluhu an-naqiyu huwa bifathi nuni wa kasri al-qafi. An-naqiyu kwa nuni ya fatha na kisra ya kafu, wa tashdidi na kuitia shadda liya ya naqi. Wa huwa al-khubzu al-huwara, alikasema al-huwara kaitia wau shadda, Hawajaitia shadda kwenu wao, kaitia al-khubzu al-huwara, nao ni mkate mweupe, mkate ambao hauna rangi. Ndio kama mkate wa boflo, mkate wa boflo hauna rangi. Na mikate hii ya kusukuma na mikate ya maji, chapati tunaziita hizi zote mbili hazina rangi, ingawa wako watu siku hizi wameanza kutia rangi kwenye hizi chapati. Ziko chapati zinatiwa zafarani, unaiona imebadilika rangi kidogo nyekundu, Lakini kawaida sisi tumezoea kuwa ni meupe na ingine ya njano. Mimi nimekuta mpaka ugali unatiwa zafarani, hasa ugali wa muhogo. Ugali wa muhogo unatiwa zafarani kwa mkubwa, nimeukuta bwana na nimeula. Watu wa wapi wanatia zafarani ugali wa muhogo? Nani anakumbuka? Komoro wanafanya? Haya, unaona kata mimi nimekuta hapa hapa. Sitaki kupataja, wenyewe wapo hapa hawataki kusema. Wakantilia na rangi zafarani.
Ugali wa muhogo unabadilika rangi, unajiuliza hii ni halua. Na halua ziko za rangi ati. Halua ziko za rangi tofauti tofauti, eh? Kwa hivyo huu haujatiwa rangi. Wa huwa darmaku, na ndio unajulikana kwa jina hilo la darmak. Darmak inaonekana hawa ni madaramika, ni watu wenye asili ya Uturuki. Tumesoma pale siku moja katika Suwaru min Hayati Atabiina, sio sahaba, tumeikuta habari za daramika. Nafikiri katika Suwaru min Hayati Tabiina tumeikuta. Kwa hivyo mkate unaitwa hivyo. Kauluhu sarainahu huwa bithain muthallatha, kwa the yenye nukta tatu, thumma ra'i mushaddada, kisha re yenye shadda, sarainahu, thumma ya muthanna, kisha ye yenye nukta mbili min tahti chini, thumma nun, kisha nun, ay balalnahu wa ajannahu. Tunauponda ponda sasa, tunautia maji na kuuponda ponda, ndio kuja kuufanya sasa mkate. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo unatiwa maji na kupondwa. Lakini anaonesha namna ya mapishi yalivyokwenda. Somo kubwa liko kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaishi maisha ya wastani katika vyakula, katika mavazi, tumefahamiana, na mambo mengine. Hakuchukua maisha ya juu sana wala hakujiangusha kupita kiasi, lakini kaishi maisha ya kati na kati na kati. Tumefahamiana, ili wale wanyonge wamuone yuko karibu nao na wale wakubwa wasimnyanyapae, wasimdharau, ili aweze kwenda na umma vizuri. Na hii inaonekana ikaja ikawa kinyume kabisa na viongozi waliokuja baadaye katika tawala za Bani Umayya na Bani daula ya Amawiya na Abasia na ya Bani al-Abbasi waliotawala, wakaja wakageuza hali, viongozi wakawa sasa wanaishi maisha ya tabaka la juu sana. Mmoja mmoja kati yao akitokea anapigiwa mfano kama Umar bin Abdul Aziz ambaye alikuwa kiongozi, lakini naye alikubali kuishi maisha ya wastani. Haya, hadithi inayofuata, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dhata yawmin au laylatin fa idha huwa bi Abi Bakr wa Umar radhiyallahu anhuma faqala ma akhrajakuma min buyutikuma hadhihi as-sa'a qala al-ju'u ya Rasulullah qala wa ana walladhi nafsi biyadihi la akhrajani alladhi akhrajakuma quma faqama ma'ahu faata rajulan min al-ansar fa idha huwa laysa fi baytihi falamma ra'athu al-mar'atu qalat marhaban wa ahlan faqala laha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aina fulan qalat dhahaba yasta'dhibu lana al-ma'. Tuweke kwanza alama hapa, alafu tutafsiri, alafu tuendelee, kwa sababu hadithi ni ndefu. Tutaikata mafungu kama matatu hivi au mawili ya kutosha. Kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu qala, akasema kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alitoka Mtume sallallahu alaihi wasallam dhata yaumin, mchana mmoja, au lailatin, au usiku mmoja. Kati ya shaka mpokezi kilichosemwa ilikuwa ni mchana au ilikuwa usiku, lakini kwa hadithi inavyotiririka inaelekea zaidi kuwa ni mchana kuliko kuwa usiku. Lakini ala kula hali ulikuwa ni wakati fulani kati ya mchana au usiku. Na anasema hivyo Abu Huraira. Na katika tukio hili anaonekana Abu Huraira hayumo, kwa hivyo yeye kasimuliwa tu, na ndo yale tunayoyasema. Wakati mwingine unaweza kumkuta sahaba ana hadithi nyingi sana kuliko masahaba wengine, ukadhani kuwa hadithi zote zile za Mtume sallam zinamuhusu yeye, kaambiwa yeye. Kumbe hapana, kuna ambazo zimemuhusu yeye, kuna ambazo zimehusu wengine, yeye kazisikia, kazikusanya, kazihifadhi, anazisimulia. Kwa sababu si kila sahaba alikuwa ana uwezo wa kuweka kumbukumbu juu ya kila jambo analojua kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yale anayoyakumbuka na yanayomgusa anasema, asoyakumbuka na yasiyomgusa wengine wanakuwa hawasemi. Sasa Abu Huraira, kwa sababu yeye alikwenda kwa ajili ya kujifunza tu maisha ya Mtume sallam, kwa hivyo kilichomhusu yeye na Mtume anakisema, na kilichohusu wengine na Mtume pia anafanyaje? Anakisema kwa kadri alivyokisikia. Na ndio maana Abu Huraira akaonekana kuwa na hadithi nyingi, si kwa sababu zilimhusu yeye zote, nyingine zimewahusu wenziwe, lakini kazisikia anazisimulia. Kwa hivyo anasema alitoka Mtume sallam dhata laila yaumin au lailatin fa idha huwa, mara yeye bi Abi Bakar, akakutana na Abu Bakar.
Yani kutoka Mtume sallam katika zunguka yake akamkuta nani? Abubakar wa Umar na Umar radhiyallahu anhuma, Mungu awe radhi wote wawili hao. Kwa hivyo ikawa sasa pana watu watatu, pana Mtume mwenyewe sallam na masahaba wawili Abubakar na Umar radhiyallahu anhuma. Faqala, Mtume akasema, ma akhrajakuma min buyutikuma hadhihi saa, nini kilichokutoeni majumbani mwenu saa hii? Nyie wawili mnakwenda wapi? Na wao kama wasingekuwa na adabu wangemwambia, na wewe kilichokutoa nyumbani kwako saa hii ni nini? Tumefahamiana? Kwa sababu mkute mtu saa 8 za usiku kakaa barazani au anatembea, anambia unatafuta nini saa hizi? Na yeye anakuuliza, na wewe kwani saa hizi unatafuta nini? Kama akikuona umevaa magwanda ya askari, saa basi yuko kwenye kazi yake ya doria. Lakini kama wewe mwanga na mimi mwanga. Lakini sasa hii ni adabu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akishakuuliza wewe huna nafasi ya kuuliza namna hiyo, lazima ujibu swali aliloliuliza yeye. Akawaambia, ma akhrajakum hadhihi saa min buyutikum, kilichokutoeni majumbani mwenu saa hii ni nini? Qala, wakasema aljuu, njaa. Ya Rasulullah, mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Sasa njaa inamtoa mtu usiku, labda anatafuta hoteli huyo. Ndio nasema inaelekea zaidi ilikuwa ni mchana. Tumefahamiana? Lakini hawa wote walikuwa na wake zaidi ya mmoja, Abubakari na Umar radhiallahu anhuma. Halafu wote wametoka wana njaa. Unaweza ukajiuliza ilikuwaje? Lakini ndio kawaida. Mimi nataka nikwambie ni mwenye wake wengi ndo ambaye anaweza asikute chakula kuliko mwenye mke mmoja. Kwanza wanawake wanainda, anaweza kusema yeye ushakula kwa mke huko. Yeye akasema huyu akirudi utakuwa kishakula nyumba ile kule. Atapika chake na cha wanawe atamaliza. Na yule naye atasema hivyo, atakuwa kishakula nyumba ile kule, atapika chake na wanawe atamaliza. Unakwenda kote hakuna chakula. Watu wamepika ushakula ushamaliza. Unaanza kuhangaika kutafuta chipsi. Wewe umeoa wake kumaliza tatizo, unajikuta unalianzisha tatizo. Wakati mwingine inatokea hivi, isipokuwa kama umetengeneza mwenyewe utaratibu kwamba kote kupikwe na chakula kiwepo. Nimekuja sijaja. Kama sijaja watakula kiporo asubuhi watoto. Wako wazee wa zamani walikuwa wana amri hizo katika nyumba. Nyumba zote zinapikwa. Mimi namkumbuka mmoja alikuwa na wake wanne na kote kunapikwa. Mpaka tunamuuliza mzee, utamaliza kote huko? Asema nitakula. Anajikaza anakula nyumba mbili. Nyumba mbili kinaliwa asubuhi uporo. Lakini yeye akipiga hodi popote akifika nataka chakula kiwepo. Na uwezo alikuwa nao. Tumefahamiana. Siku hizi unafikiri kwa mchezo na maisha hayo. Tutaweza wapi maisha hayo? Haya. Kwa hivyo akawaambia hivyo. Qala, wakasema hawa wawili, na maana Burera hayumo katika waliosema, yeye anasimulia tu. Wakasema aljuu, njaa ya Rasulullah. Qala, Mtume sallam akasema, wa ana alladhi walladhi nafsi biyadi, na mimi ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko kwenye udhibiti wake, la akhrajani alladhi akhrajakuma, limenitoa hilo hilo lilokutoa ninyi, na mimi nimetoka kwa ajili ya njaa hivyo hivyo. Haya, naye Mtume sallam ndo wanawake 9. Wale angalau wana wawili wawili kote hakujapikwa, hawa 9. Mjue kwa wanawake wanaweza kukula sana njaa na chakula kipo. Tumefahamiana? Anaweza akapika saizi yake akala, anaweza asipike kabisa. Tumefahamiana vizuri hapo? Yote anaweza kukula sana njaa chakula na kipo na kapika, akakutafiri tu roho yako usile. Akakwambia maneno mpaka wewe ukashindwa kula kama una roho nyepesi. Anakutafiri, wewe huku mimi nifanya mtumwa. Nikupikie ule tu, haya kula, nishapika mtumwa wako. Sasa ukitafakari yale maneno kule kula unashindwa kama roho yako nyepesi. Haya bwana. Kasema basi na mimi kimenitoa hicho hicho. Uma simameni. Ukataka kucheka kwa sababu limeandikwa kwa Kiarabu hilo. Hiyo kwa Kiarabu maana yake simameni. Sio maana hiyo unayofikiria wewe utakurudisha kwenu shamba wewe mshenzi wewe. Simameni. Haya, simameni akasema. Faqama, wakasimama. Maahu, pamoja naye. Faata rajulan min al-ansari, wakamfika mtu mmoja katika watu wa Madina.
Kule kwenye habari za Abi Ayyub al-Ansari inaonekana ni yeye Abu Ayyub aliyehusika na hadithi hii, lakini si lazima imuhusu Abi Ayyub katika matukio yote. Inawezekana lile ambalo katika kitabu cha Suwar min Sahaba kalisema lilimuhusu Abu Ayyub, na inawezekana tukio limefanyika zaidi ya mara moja, kwa sababu kule hakumtaja Abu Huraira katika Suwar min Hayati Asahaba. Katika tukio hili kataja hawa watu masahaba moja kwa moja. Lakini haya, mmoja katika watu wa Madina. Kwa nini awe mmoja katika watu wa Madina? Kwa sababu watu wa Madina ule mji ni wao, watu wa Maka wamekwenda wamehamia. Kwa hivyo kimsingi watu wa Madina ndio wenye rasilimali pale, ndio wenye mashamba, ndio wenye mifugo. Tumefahamiana, wako kwao wale pale. Kwa hivyo ukenda wakati wowote panakuwa na kitu. Na watu wa mashamba vijijini ndivyo walivyo, hawathamini pesa mfukoni kuliko chakula nyumbani. Unaweza kwenda ghafla wewe ukabisha hodi nyumba 10, unatafuta shilingi 10,000 usiipate. Lakini kama unataka usongewe ugali tu au upikiwe wali ubwabu haraka haraka au upakuliwe chakula kipo, utapewa. Ndio watu wa vijijini aghlabu wanathamini rasilimali walizonazo na vyakula kuliko pesa mfukoni, tofauti na watu wa mjini. Watu wa mjini wanaamini pesa kuwa ndio ufumbuzi wa kila kitu. Na ndio maana mtu nyumbani kwake anaweza kuwa hana mchele lakini ana 100,000 mfukoni. Na mtu wa kijijini 10,000 hana lakini ana gunia la mpunga. Ndio hivi mambo yalivyo. Na unaweza kwenda ukakuta anang'onda samaki wakavu au nyama kavu kwa wale watu wa nyama, dagaa, duvi. Zamani duvi ndio linawekwa sana majumbani, kwenye mitungi hasa wakati mwingine linawekwa. Hakosi kitu kaweka. Wale watu wa maeneo mengine mpaka mtindi unakuwepo nyumbani, lakini pesa hana, lakini vyakula anavyo. Na kwa hivyo ukiingia msukosuko, kwa mfano wa vita, njia zikafungwa, watu wa huku waende huku na huku waende huku, watu wale wenye chakula wanaweza wakajibana bana wakakaa mpaka kipindi fulani ukapatikana ufumbuzi. Hao wenye pesa watazitafuna zile pesa, wazitia maji wakoroge, hamna kitu. Kwa hivyo ndio maana vita vinaathiri miji kwa hali ya karibu zaidi, vijijini kwa sababu ya kupigwa, lakini kwa maana yale maisha yenyewe yanaweza kuwa yatachelewa kuathirika. Lakini mjini wanaathirika kwa kufungwa tu zile njia za mawasiliano na bidhaa kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Kwa hivyo akasema twende kwa mtu mmoja katika watu wa Ansar ambao ni watu wa Madina. Faidha huwa laisa fi baiti, mara ikawa mtu yule hayuko nyumbani kwake. Na ili tena linatuthibitishia kuwa ilikuwa mchana. Mara nyingi tena usiku mtu atakuwa yuko wapi? Na hawakusema alikuwa na nyumba nyingi na hivi, lakini haya akawa nyumbani kwake hayuko. Falamma ra'athu almar'atu, alipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yule mwanamke, yani mke wa yule bwana mle ndani ya nyumba, alipomuona Mtume, ndio maana yake. Falamma ra'at almar'atu an-nabiyya, yule mwanamke alipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamjua kwa sababu huyu ni Mtume. Qalat, akasema marhaban wa ahlan, karibuni, hapa ni kwenu. Ili marhaban ni neno la kukaribisha, na ahlan maana yake hapa ni kwenu, ndio ile ahlan wa sahlan, mko nyumbani na ni tambarare au mambo mepesi. Ni maneno ya kumkaribisha mtu. Kila lugha ina ustaarabu wake katika kukaribisha watu. Marhaban wa ahlan ni namna ya kukaribisha watu. Kwa hivyo akasema karibuni na hapa ni kwenu. Faqala laha, Mtume akamwambia mwanamke yule, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aina fulani, yuko wapi fulani, akikusudia mumewe. Sasa wako watu wanachukua misimamo siku hizi mikali kwamba mwanamke hawezi kumkaribisha mtu yeyote nyumbani kwake, anayekaribisha ni mume tu. Na dondoo hii inawasuta. Tumefahamiana? Bila shaka ikiwa wageni waliokuja ni wa jinsia nyingine tofauti na yeye, atakuwa ana mipaka katika ukaribishaji, lakini sio kuwa wapuuze, hafungui mlango, hasemi nao kwa kuwa kavaa niqabu kabakia na macho yake kama ninja. Haiko hivyo. Uislamu huu wanaoleta wao ni mgumu.
Na Uislamu haujaletwa kwa ajili ya ugumu, umeletwa kwa ajili ya wepesi. Hatuzungumzii kuhalalisha vya haramu, lakini tunazungumzia kuyawepesisha maisha. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo unaona hapo wamekuja wanaume tena watatu, na yule mwanamke kasema marhaban wa ahlan, kwa maana ya kukaribisha, kawapokea. Lakini na wao ni wastaarabu, wakauliza kwanza mzindakaya, yani mwenye nyumba. Niliposema Mzindakaya mlifikiri hilo jina la huyo mtu anaitwa Mzindakaya? Kwa lugha za mabara Mzindakaya anakuwa ni mwenye nyumba. Haya basi, akauliza habari za mwenye nyumba kwanza. Faqala rasul aina fulani? Qala, akasema dhahaba yasta'dhibu lana alma, kenda kututafutia maji mazuri au maji safi. Chini kasema kwangu mimi yatlubu safaaha. Tena ananiongezea maneno rahaba wa adhhara alfaraha bihululi sayyidi almustafa sallallahu alaihi wasallam. Na mbele akasema maneno mengi, hakuna haja ya kuyafafanua sana. Dhahaba yasta'dhibu lana alma, kenda kututafutia maji mazuri. Inaonekana hapa maji yalikuwepo, lakini si mazuri kwa ajili ya kunywa. Na hii nayo ni mashaka fulani. Mnaweza kuwa mna mto lakini wewe mto wenyewe ni mchafu. Mna kisima lakini kisima kimechafuka. Kwa hivyo mtatumia kwa ajili ya kumwagilia, kuwapa wanyama, labda kupigia deki, kukoshea koshea hivi, lakini sio kunywa. Kwa hiyo imebidi aende, anajua kuna chemchem nyingine au kuna kisima chengine mahala au kuna mto mwingine au bwawa mahala maji yako safi. Kwa hivyo kwenda kutafuta maji safi, maji mazuri. Nayo inatuthibitishia kuwa kazi hii ilikuwa ni ya mchana, si ya usiku. Kwa hiyo bado kule kutia shaka ilikuwa ni usiku au mchana haielekei zaidi kwamba ilikuwa ni usiku, inaelekea zaidi kuwa ni mchana. Na pia kistaarabu haielekei kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam achukue na masahaba wawili usiku uende kwa mtu katika hali kama hii, pia mpaka iwe kuna dharura kubwa sana. Kwa hiyo bado inatutilia nguvu kwamba habari hii ilitokea mchana kweupe. Tumefahamiana eh? Yastadhibu lana alma, anakwenda kututafutia maji matamu, maji mazuri. Idh mara jaa al-ansari, akaja yule mtu wa Madina. Haikuchukua muda mrefu, inawezekana walikaa kwenye gogo au kwenye baraza ya nje ya nyumba kidogo tu, yule bwana akatokea. Fanadhara ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sahibaihi, akamtizama Mtume sallam na wale masahaba zake wawili Abubakar na Umar radhiallahu anhuma. Thumma qala, kisha yule bwana akasema, alhamdulillahi ma ahadun alyawma akrama adhiyafa minni, namshukuru Mwenyezi Mungu hakuna yoyote leo mwenye heshima ya wageni kuliko mimi. Leo nimepata heshima ya wageni. Aje Mtume sallallahu alaihi wasallam, aje Abubakar radhiallahu anhu, aje Umar radhiallahu anhu kwangu, wote watatu. Nimepata heshima kubwa ya wageni leo. Wageni wote waheshimiwa wakubwa wamekuja kwangu, yeye anafurahi. Sio kushika mikono kichwani, oho, lishakuja gurupu hapa, toba ya Rabbi, na vijeba hivi vinavyoondoka watanimalizia hawa. Yeye kwake ni furaha kupata ugeni, wageni wa heshima kama hawa, analipokea kwa furaha. Fantalaka, akachomoka. Fajaa, akaja biidhqin, na kole au tawi. Fihi, ndani ya tawi hilo au kole hilo, sisi tunasema kole kama lile kole la mnazi. Busrun wa tamrun wa rutabun. Hadithi hii naikumbuka inamuhusu Abu Ayyub al-Ansari, ingawa hakutajwa hapa jina lake. Busrun wa tamrun wa rutabun, mna aina zote tatu za tende zinazoweza kuliwa bila kupikwa. Kuna busr na tamr na rutab. Chini anataja namba tatu kwangu mimi, anasema tamru nakhli idha athmara wa nadhija, ni tende za mtende zinapokuwa mtende umeshazalisha na zimewiva. Busru zinakuwa ngumu ngumu kidogo, zishawiva lakini ngumu ngumu ngumu. Kwa wale watu ambao wanafahamu mambo ya tende tende, huku kwetu mitende ni kidogo sana, lakini sisi tuliokulia maeneo ya Mkunazini Pia tulikuwa tunakuna, nafikiri mpaka leo sijui upo, kuna mtende mle kanisani mle. Na tulikuwa tunakwenda sisi kula tende, tunazikuta hasa hizo busr ambazo zinakuwa zimeshafanya umanjano umanjano, lakini hazijawiva vizuri sana, lakini kama mnavyokula nyembe mbichi mkazita embe keri. So wakati mwingine ile sijui nani alioanzisha zinaitwa embe keri, siku hizi sizioni sana. Zinamenywa alafu zinakatwa nyembamba nyembamba, alafu unakuwa na chumvi na pilipili unakula. Kuna zile zilizokuwa mbichi kabisa, kuna zile zinakwenda kwenye kuiva, zinakuwa na utamu utamu kidogo. Kwa sisi watu wa Zanzibar nafikiri wa mjini tushakumbuka mambo kama hata watu wa mashamba maembe, kuna lile bichi alafu kuna lile limeshaanza kuiva, lina utamu utamu kidogo, lakini bado ni gumu. Hiyo ndio busri. Busri ni tende ambayo inaelekea kuiva lakini bado haijaiva sawa sawa, ina ugumu na utamu. Hiyo ndio busri. Tumefahamiana eh? Wa tamrun, na tamrun ni zile ambazo zishawiva na zimekauka, ndio kama ambazo nyingi tunakula sisi, zinakuwa zimeshaletwa tayari, zishabadilika mpaka rangi. Alafu kuna rutabun, ni mbivu lakini hazijawa kavu, zimewiva lakini hazina ukavu, zina majimaji, inatokana na rutuba ile, ndio rutab. Kwa hivyo wakati mwingine hazitokei tende zote katika kole moja kuwa na hali moja kwa wakati mmoja, kwa sababu ya jinsi zilivyozaliwa. Hazizaliwi zote kwa pamoja siku moja. Kuna siku upande huu unajaa, kuna alafu zinachelewa, nyingine zinakuja kujaa huku, nyingine zinajaa huku. Kwa hivyo na uivaji wake nao unakwenda kwa majira tofauti. Kwa hivyo akaenda akatafuta lile kole ambalo lina aina zote za tende. Huyu ni mtu wa kilimo kweli kweli, kachagua. Na hiyo tena inathibitisha kuwa ulikuwa ni mchana, maana kazi hiyo kuifanya usiku nayo inakuwa ngumu kidogo. Na kwa nini afanye hivi? Ili kila mmoja katika waliokuja ale kwa raha yake. Yule anayetaka zile ngumu ngumu apige, yule anayetaka zile laini apige, yule anayetaka tu zilizoiva, basi kila mmoja ale kwa raha yake. Ndio anasema mimi nataka kwayu kwayu. Unajua kwayu kwayu? Papai liko papai linaitwa papai la kwayu kwayu. Halijawiva sana lakini sio bichi. Ukila lazima kwa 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 kwa, unakwenda nalo gumu gumu kidogo. Alafu wengine wanataka lile teke teke, laini laini, kila mmoja na mapenzi yake. Kwa hivyo akaleta vile vitu kwa namna zile tofauti. Faqala, akasema mtu huyo, kulu, kuleni. Kulu, pana alifu baada ya wao kwenu huko. Kwangu mimi hakuniwekea alifu, lakini nafahamu kwamba katika kanuni za uandishi wa Kiarabu kwa khati ya naskhi pawe pana alifu hapo. Kulu kwangu mimi haipo. Kwa yule ambaye hakuna alifu aiweke alifu. Kulu inatakiwa ikae alifu. Akasema kuleni, akawakaribisha. Wa akhadha almudyata, akachukua mndu au lile panga fupi ambalo kidogo mwisho limepinda. Wengine sema mundu, wengine sema mndu. Ni panga lakini fupi kama jambia, ndio mudia, ambalo halikusumbui kwa sababu lile refu linakusumbua wakati wa kwenda nalo mbio. Wakulima na watu wa vijijini wanafahamu hiyo. Wakati mwingine hata wakikata mipunga au ngano wanatumia. Ni panga lakini dogo, alafu lina tabia ya kupinda kidogo kule mwisho. Ni kama jambia lakini lila kazi. Dega. Dega ndio jambia mzee hapo nafikiri dega Kiingereza tu, au kwa sababu ile baraza yako zamani kule unakwenda kunywa kahawa inaitwa dega, ndio unataka tulitamke. Haya, tushatamka dega. Umepata? Haya bwana, akachukua hilo jambia. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume salamu akajua dhamira yake wanataka kwenda kuchinja. Madhali kachukua kisu namna hii, anataka kwenda kufanyaje? Kuchinja. Akamwambia, iyaka wal haluba, tahadhari na yule anayenyonyesha, usende ukachinja mnyama anayenyonyesha, tutakuwa tumeonea wanawe. Kama unachinja chinja mnyama, lakini sio anayenyo. Haluba manake anayenyonyesha, na iyaka manake tahadhari. Chini kanambia mimi na manne ihdhar, alimwambia manake tahadhari ndio iyaka. Iyaka ina matumizi tofauti.
Wakati mwingine inakuwa maf'ulun bihi muqaddam, kama pale tunaposema siku zote iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lakini ikija iyyaka alafu mbele ikaja wau alafu ndo likaja neno jingine, inakuwa ni tahadhari. Iyyaka wa rafiqa sui, tahadhari na rafiki mwovu. Hii ndio inakuwa tahadhari. Kama hapa aliposema iyyaka wal haluba, na yule wa mbele anakuwa mansubun ba'da alwawi, tahadhari na mwenye kunyonyesha. Ndio ihdhar shafaqatan ala ahlihi bintifaihim min alhalubi bilabania, akiwaonea huruma jamaa zake wanaponufaika na maziwa ya yule anayenyonyesha. Naha nahyu irshadin, katazo hili la kuongoza, la karaha, sila ukaraha, fi mukhalafati ziyarati ikramin, ziyadati ikramin, kwa kwenda kinyume na kuzidisha kukirimu. Yani si kwamba haramu kumchinja anayenyonyesha, lakini ni karaha na wakati mwingine kuwaonea wale wanyama kama bado hawajamaliza kunyonya, na wakati mwingine watu wanafaidika pia na maziwa, kwa hivyo unawakatishia neema nyingine. Kwa hivyo si jambo mpaka iwe kuna dharura. Ni kama kuku anayelalia au kuku anayetaga kwenda kumchinja. Wafugaji wa kuku wanajua kuwa si rahisi sana mtu kuchinja kuku ambaye anataga au analalia. Kwa hivyo na huyu naye kwa sababu yuko ananyonyesha, si jambo rahisi sana, si desturi njema kumchinja. Mwache kwamba amalize kwanza jukumu lake. Kwa hivyo akawakataza. Na hii inaonekana wazi kwamba Mtume sallam alikuwa na huruma sana na upendo mpaka kwa wanyama. Haya, basi akamtahadharisha. Fadhabaha lahum, akawachinjia mnyama ambaye sio yule aliyekatazwa, Mwingine akachagua mnyama. Aghlabu wanaoonewa hapa ni mabeberu. Siku zote madume ikifikia wakati wa kuchinja ndio wanaofikiriwa kwanza. Wewe hata ukaenda kwenu kijijini, watu wanataka kukirimu, hata kama jogoo. Watalichinja jogoo, koo hachinjwi, atachinjwa nani? Mpaka koo liwe lishakuwa tasa, halizai, halitagi tena, halilali, ndio litakwenda kuchinjwa. Lakini madume ndio tunachezea visu mara kwa mara kwa mara. Na dunia iko hivyo, vikitokea vita wanaume mapanga sha tuondoke tukapigane. Sasa tukiwaambia kwamba tuchukue mafungu mawili ya mirathi, wanasema maonevu. Wanasema nini? Maonevu. Haya twendeni. Na wao wanatuonea vile vile kwa kutubebesha majukumu mengi. Basi faakalu minashati, wakala kutokana na nyama ya mbuzi. Shati katika Kiarabu ni mbuzi, sio shati hili ulilolivaa wewe ukaja kwenye darasa. Tahadhari sana. Faakalu minashati, wakala kutokana na mbuzi yule aliyechinjwa. Wa min dhalika alithqi, na kutokana na lile kole la mtende lililoletwa pale, kwa maana zile tende zilizosogezwa pale. Washaribu, na wakanywa, kama ni maziwa, maji. Falamma anshabiu, basi pale ambapo walishiba, warawau, na kusinza, yani kukata kiu. Shabiu ni kushiba, na rawau manake ni au rawu, kasema rawau au rawu, rawu bidhammi alwawi. Haya, rawu ndo fasaha yake, sawa. Falamma anshabiu warawu, basi pale waliposhiba na kukata kiu, yani kusinza. Kusinza manake kumaliza kiu, ndio Kiswahili cha ndani, na hata Wazaramu wanatumia hilo neno kusinza, manake kukata kiu, na hata baadhi ya maeneo ya kwetu sisi vile kusinza ni kukata kiu. Tukanywa mpaka tukasinza, yani tukanywa mpaka tukamaliza kiu yetu, hamu yetu ile ya kunywa ikesha. Na Tanzania bara, Dar es Salaam, kuna sehemu inaitwa Sinza, lakini wao madhumuni yao hayakuwa mazuri, sababu tangu zamani eneo lile ni eneo la pombe. Kwa hivyo pameitwa Sinza, yani kata kiu ya pombe. Na pombe yao ya asili likipikwa pale inaitwa ugimbi. Ugimbi maana yake kwa Kizaramu ni kukimbia. Unakimbia majukumu yako. Unakunywa pale, unakimbia majukumu yako. Unawacha watoto na njaa na nini, wewe unakwenda kupiga ugimbi. Haya, tendeni tutoke kwenye lugha. Hata Arabu basi mpaka wakasinza, Wakakata nini? Kiu yao. Qala, akasema Rasul sallam, Mtume sallam akasema li Abi Bakar wa Umar, kumwambia Abubakar na Umar radhiyallahu anhuma, Mungu awe radhi. Akamwambia walladhi nafsi biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko kwenye udhibiti wake, la tusaluna an hadha an-na'im, kweli hakika mtaulizwa kuhusu neema hii yaum al-qiyama, siku ya kiyama, mmeitumia vipi neema namna hii?
Yani Mtume S.A.W kila akipata raha anakumbuka tena mambo ya kuulizwa juu ya neema. Kama sisi mngejifaragua hapo mkapiga nyama za kuchoma na matende yenu mkanywa na maziwa na mkaondoka, mnashangilia hey, tumeshiba hey. Basi ndio mmemaliza hivyo. Ndio baada ya shibe ni nini? Shangwe. Baada ya shibe ni shangwe. Mngepiga shangwe lenu basi mkaondoka. Yeye Mtume S.A.W baada ya neema anakumbuka Mwenyezi Mungu atakuja kutuuliza. Tusimtaulizwa kuhusu neema hii. Akhrajakum min buyutikum aljuu, kilichokutoeni kutoka majumbani mwenu ni njaa. Thumma lam tarji'u hatta asabakum hadha an-na'im, kisha mkurudi manyumbani mpaka ikakupateni neema hii, mnarudi mmeshiba. Rawahu Muslimun, hadithi ikaipokea nani? Muslim. Kwa hivyo haitufundishi hadithi kwamba lazima tuishi maisha dunia. So hapa umekula chakula kizuri, nyama ya kuchoma, maziwa, tende hizo za kila aina, kwani hicho ni chakula cha hali ya chini? Ni chakula cha hali ya juu. Lakini kukumbuka neema ndo jambo la msingi. Usije ukasahau kwamba hii ni neema na Mwenyezi Mungu atatuuliza kuhusu neema. Haya, rawahu Muslimun, kaipokea Muslim. Qauluha au qauluhu, kwangu kaandika qauluha, kwani pana mwanamke hapa katika riwaya hii anayetajwa? Yule mwanamke kasema ndio qauluha aliposema dhahaba yasta'dhibu lana alma. So yule mwanamke kasema alikwenda kututafutia maji. Kwa hiyo ni qauluha, kauli ya yule mwana. Lakini ukisema qauluhu, kauli ya huyu mpokezi aliyetuletea hii hadithi, si tatizo vile vile. Lakini kusema qauluha ni kwa sababu kauli ya yule mwanamke. Tumefahamiana? Sasa ushauri wangu wale ambao hawakutiliwa alifu ya qauluha, wametiwa qauluhu, watie fatha tu kwenye leha. Kama kuna dhumma iache na fatha iweke, iwe qauluha, kama wanavyosema watu wa Yemen ya kaskazini. Watu wa Yemen ya kaskazini hawataki alifu kwenye mambo ya qala laha, qauluha ile hawaitaki. Wanaweka fatha tu hapo, na mwanamume anaweka dhumma tu basi. Qauluhu, qauluha. Tumefahamiana eh? Wenyewe wanajua yamini ra'ini ba'anha wa ra'iha wa ghudda tarf wan nas hawlaha. Wameimba hizo nyimbo wenyewe watu wa Yemen hao. Sisi si watu wa Yemen, tunawasikia sikia tu. Haya, twendeni. Qauluha, kauli yake, yastaadhibu, anatutafutia maji matamu, ayatlubu almaa aladhba, kwa maana anatafuta maji matamu, wa huwa tayyibu, nayo ndio yale mazuri. Inaonekana katika lile eneo kulikuwa kuna shida ya maji safi na salama. Sasa angalau akaenda akatafuta hayo maji safi. Swala la usalama tena litategemea jambo jingine, pengine yachemshwe, yafanyweje, eh? Lakini angalau ukaenda kutafuta safi. Walidhqu bikasri laini, kwa aini yenye kisra, wa iskani dhali almu'jama, na kuitia sakna dhali yenye nukta, wa huwa alkibasatu, nalo ni kole, wa hiya alghusnu, nalo ndio tawi. Haya, walmudiyatu bidhammi almimi, kwa dhumma ya mimi, wa kasriha, na inafaa kwa kasri yake kusema midia badala ya mudia. Lakini ukisema media katika Kiingereza ishaleta maana ya vyombo vya habari. Walmudiyatu bidhammi almimi wa kasriha hiya sikinu, hicho ni kisu lakini cha aina yake, ndio kile tulichokitolea mfano kama hilo jambia dogo, panga hivi, mdu. Walhalubu dhatu labani, na halubu ni yule mwenye maziwa, maanake ananyonyesha. Wasualu an hadha naimi, na kuulizwa kuhusu neema hizi, sualu tahdidi niami, ni swala la kuorodhesha, kutaja idadi, kuorodhesha hizo neema.
Orodha. La sualu taubikhin wa ta'dhibin, si swali la kubezwa na kuadhibiwa, kwa sababu mtu mwema pia ataulizwa juu ya neema alizopewa, lakini ni kwa ajili ya kutaka kubainisha tu mambo mangapi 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 yamefanyika, sio kwa ajili ya kuadhibiwa. Lakini watu wabaya itageuka kwao sasa, itakuwa ni kwa sababu ya kuadhibiwa. Lakini watu wema nao wataulizwa vile vile, lakini si kwa sababu ya kuadhibiwa, kwa sababu ya kuainisha, kutaja orodha ya mambo ambayo Mwenyezi Mungu amewaneemesha watu. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Wa hadha al-ansari, anasema yeye sasa, na huyu ansari alladhi atau, ambaye wamemjia, huwa Abu al-Haim at-Tayyihan. Abu al-Haim at-Tayyihan ndo aliyemtaja yeye, na anasema kadha jaa mubayyanan, imekuja hivyo, imebainishwa fi riwayati Tirmidhi wa ghairihi, katika mapokeo ya Tirmidhi na watu wengine. Lakini kule kwenye Suwaru min Hayati Sahaba, hii riwaya hii akaileta kwa Abu Ayyub al-Ansari, hakuileta kwa huyu. Inawezekana kuwa katika maelekezo mengine anakuwa ni Abu Ayyub al-Ansari, na katika mapokeo mengine anatajwa mtu huyu, lakini la msingi ni kwamba ni mtu wa upande wa Madina. Hilo ndio la msingi, ikiwa ni Abu Ayyub al-Ansari au akiwa huyu Abu al-Haim at-Tayyihan, itakavyokuwa, lakini ni mtu kwa upande wa wapi? Wa Madina, na alikuwa ni mtu mwenye kiunga chake, ana shamba lake, ana mifugo yake, ana familia yake, na Mtume salama na masahaba wakaenda kwake na wakakirimiwa katika namna hii. Haidhuru sana kutofautiana juu ya nani kati ya hawa aliyehusika. Ikishakuwa ni sahaba na ni mtu wa Madina, basi tumefika mahala tukakubaliana sote, eh? Tufike hapa kwa darasa ya leo, kwa sababu hii hadithi nyingine tukianza na muda uliopo ni ndefu, itakuwa haiwezi kutupa raha katika uelezeaji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.